Smile ameshikwa, alishikwa kutoka asubuhi yaki. Amekujwa na polisi kama watano. I think ni hiyo story ya Chala. Chala ndo amemshikisha. Niko na simu zake hapa, nimeenda kama police station kama tano, sijampata. Sasa ni saa 7, sijui hata sasa ni saa ngapi, tunaelekea saa 8, sijui ako wapi, ndo naelekea. Guys, nitawa update soon haki. Muombe Smile, sijui ako wapi.
Oneni sasa, Prince Chala amesha arrest Prince Smile. Smile Prince.
When I was addressing issue concerning Smile Prince, I think I gave a warning to him. Asiwahi taja jina yangu tena. That was after I was on live stream na watu wakasema just forgive him, just forgive him, just forgive him. Nilimforgive nikaachana na hiyo story. Nikasema the moment atataja jina yangu tena nitamstaki. So guys, I'm sorry for what I did. Tafadhali, because I know according to our culture you shouldn't do that to a brother. But yake penye imefika amenichafulia jina ya kutosha, so wache ikuwe venye itakuwa tafadhali. So nimeshafanya kitu nimefanya na ni hivyo. So I'm sorry for my community for what I did.
Saizi Smile Prince yako ndani guys. Na nimetoka tu kuwaambia hata masaa ijepita nikawaambia hapa nikasema vizuri, oh my God, kama Smile Prince hawezi jikaa chini ajikusanye aache ile kiburi yake ako naye na ile uproudness na ile chuki na grudge sijui ametoa wapi ya kuchukia huyu kijana na ile yani kutupa maneno zenye hazifai, arudi apologize mapema kwa Prince Chala. Huyu kijana venye naona ataenda ndani guys. Na hata masaa ijepita.
Ewe, Prince Chala, brother Karo, umeanza kuniaddress? Ni nini sasa nimesema tu maneno moja umepayuka payuka na kuona kila mahali? Eh? Kwani hujapata za pads? Nimesahau. Nikuwekeza pads? Kijana, mimi sitishwi ati polisi polisi. Sasa unajua shida za ma light skin sasa. Sasa nimesema tu maneno moja. Ndio hiyo sasa ushakimbia ati wewe sasa unataka kunipeleka polisi. Sasa nikienda polisi kwani tarudi kuwe moja? Eh? Bora nakwambia nakufungulia Telegram mimi. Si unakumbuka? Kila kitu nimetoa kutoka Google. Okay? Kila kitu nimetoa kutoka Google na mimi na post. Kama huta apologize within 24 hours kwa sababu wewe ndio umenianza, mimi sijakuanza. Wacha nikwambie mimi naanika zote waione vizuri vile ni pink.
Saizi bibi yake the new girlfriend ama bibi yake mwenye alikuja kumwannounce jana tukiwa tunadhani amepata girlfriend mwingine alibeba watu ujinga, hata tuachane na hiyo story. Amekuja akaomba Wakenya usaidizi ya kwamba Prince nani Smile Prince ameshikwa, amewekwa ndani na alikujiwa na mapolisi watano na ameenda polisi tano kumtafuta na hajampata kwa polisi yoyote enye yako. Kwani Smile nani huyu Prince Chala ameficha Smile Prince kwa jela gani? Kwa sababu kuna accusation nyingine guys, hata kama mmekosana na brother yako ama na mtu wako, si lazima uziseme hata kama ni ukweli. Sometime ukweli huwa inauma, na kuna mtu ambaye alizaliwa na siri fulani na hawezi taka hiyo siri kujitolea. Na kuna ingine pia unaweza dhani unatafuta views na kumharibia jina na njia hiyo, na inakuwa inaweza muaffect design mbaya mpaka huyu mtu amue hapana, wacha nikuchukulia tu, because Prince Chala mwenyewe mliona alikuja live mpaka mwenyewe akatoa suruali akaonyesha watu akasema mimi sina kuu na sina mboo. Unaona?
Najua guys, wacheni kunikumbusha.
Wallahi.
Wamesema niko na zote mbili, niko nayo ndio hizi, ndio hii. Angalia moja ndio hii, ingine ndio hii hapa kando. Angalia.
Unapeana ngapi?
Mimi najikula usiku mzima najikula, niko na zote mbili, wachane na mimi.
Mi nataka ile inaanza na P. P U A zote zinaanza na P walai. Ay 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 ay.
We, we, hadi anataka kunikula guys.
Shingapi? Eh? Nataka ni substitute bana.
Ni mbaya.
Shingapi?
Ati mimi nikilala na mtu haihitaji threesome.
Wa?
We guys, akiwa lai. Aki sasa hizi ni gani leo naambiwa niko nayo? Si waseme niko na pesa badala ya hizi vitu zingine.
Na una fake life. Mbona una fake kijana?
Ati na fake life na nimenunua tu nyumba juzi. Hata sijakaa siku hata tatu kwa hii nyumba.
Mbona una fake kijana? Mbona una fake? Lakini mimi nashangaa na msee anasema una fake. Si hata yeye fake. Kwani shida yao ya wewe kuto fake ni gani?
Kukaa na Mercedes 2 months kila siku ukiwaonyesha kama ni kufake, how much is faking?
Hiyo si umekuwa ukilipa haya every day. Hebu wapige hesabu.
Piga hesabu ya Mercedes every day.
Eh? Hiyo ni 50K daily.
15,000 times 15 times that times 60.
Time Wa. Hiyo imepita hata bei ya Mercedes mbili by now.
Sina vitu mbili. Mimi niko na moja, mimi ni mwanaume straight. Mimi ni mwanaume straight. Na sijui hata ule girlfriend wake wa Prince Chalo, ule ex girlfriend, sijui na yeye alikuwa amelipwa, because yeye ndo alikuja na yeye akatuconfirmia akatuambia, guys, 2025 niliwaambia huyu jamaa akona vitu mbili, hamukuniamini. Sasa hizi umekuja brother yake Adamu amekuja kuambia ukweli, bado hamumuamini. Unaona? So hiyo kitu ikapigilia msumari kwa jeneza vizuri, watu wakaanza kuona huenda ikawa this thing is a real. Sasa hizi venye tunaongea sasa amekamatwa. Na unajua the only beef yenye inakuja guys, sasa nataka usikilize vizuri. Hawa watu kuna kitu enye wanakosania, si hata ati ni grudge, ni kama Smile Prince alikuwa na kagrudge fulani na huyu jamaa na huyu brother yake mwenye anajiita Prince Chala, na alikuwa anangojea the moment siku tu enye Prince Chala atakuja kuongea, papo hapo ndo atakuja kumuexpose, ndo atakuja kumuattack na ndo atakuja kumuingilia ili wakosane kabisa. Kwa sababu guys, na kufikisha pale ni nini hii imefanya wakakosana hawa watu wawili? Kwa sababu Prince Chala alikuja tu vizuri baada ya nani ya Smile Prince kulia live after kutoka Obinna Show. Mna get? Mna get guys? So after kutoka Obinna Show ndo Prince Smile Prince alikuja kulia mwenyewe akituambia hapa, oh, nimenyang'anywa bibi yangu na Obinna. Akalia machozi kama mtoto mdogo kwa sababu ati amenyimwa kiss life life. Na kuna watu huwa wapendi kufanya hiyo kitu in reality. Kuna hata msichana huwa hapendi kushikwa mikono na boyfriend yake ama na mzee yake in a public, but si hiyo imaanishingi ampendi. Mna get the point guys? So after kulia hivyo Prince Chala akakuja akasema hapana, huyu ndugu yangu ni kama anapotea, wacha nijaribu kumpea advice, kwa sababu kulingana na mila na desturi ya kwao na ukoo yao, mwanaume kulia kwa sababu ya mwanamke na ni kwa sababu ya vitu za kipumbavu na ujinga ni vibaya. Unaona? Akakuja akamwambia vizuri, bro, hujafanya poa. Don't cry in front of a girl because ati amekunyima kiss na aje kucheat na mujaachana. That is bad. Na even Queen Keke mwenyewe alikujanga wakati ile back then akasema aje, huyu kijana anapenda kulialia kama mtoto. Ukifanya tu kitu kidogo analia, amepigia wazazi wake simu, amepigia mandugu zake simu, oh, huyu amenifanyia hivi, amenifanyia hivi. Hiyo ndo kitu ilifanya wakakosana. Unaona? So tuachane na hapo. So baada ya kusema hapo ndo Smile Prince akaona opportunity ya ku attack brother yake. Na the reason why ana attack brother yake si ati ni kwa sababu aliongea hiyo words. Hey guys, kuna joto. Si ati ni kwa sababu alimuongelea hiyo maneno. Hapo ukiangalia hapa the clean picture ni kwa sababu this boy alikuja akakuwa successful zaidi kumshinda. Hapa kuna grudge, hapa kuna wivu na hapa kuna mashindano fulani enye wenyewe wanajua vizuri ni nini wanapigania, because in the history kwenyewe, in the history back then 6 years ago, huyu Prince Chala na huyu Smile Prince wote wanatoka area moja, wanatoka mtaa moja, na mwenye alitangulia kukuja Nairobi ilikuwa ni nani? Smile Prince. So Smile Prince akakuja akaenda akatoa huyu kijana pale huko kwao Ushago, ambapo alikuwa anafanya kazi ya shule na alikuwa analipwa shilingi 5,300. Unaona? Alikuwa analipwa 5,300, akakuja akamwambia hapa kuna kitu inaitwa content, kuja Nairobi tupigenge content, hiyo pesa unaweza unda within hata one week na utakuwa sa. So ndo akamleta. So beef inatokea wapi guys? Beef inatokea hapa kwa sababu Smile Prince ndo alileta huyu kijana. Huyu kijana wakati amefika Nairobi amekuja akakuwa more sharp kumshinda na akapata do kumshinda. Unaona? Akapata pesa haraka kumshinda. Mnaelewa sasa the guys? You get it? So hapo ndo grudge ilikujia kwa sababu how comes alifeel Smile Prince alifeel how comes huyu kijana ni mimi nimemleta town, ni mimi nimemfundisha kuishi town, ni mimi nimemuintroduce Nairobi, amekuja akakaa kwangu nikamfundisha everything, tumeishi single room na yeye blah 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 everything, but how comes amesonga hatua mbele yangu haraka, ameponyoka akaniacha. Unaona? Kwa sababu Prince Chala alikuja akachanuka akaingia kwa mambo za trading hizi za ma forex trading nini nini, kijana aka make do. So juzi amekuja akaonyeshana, oh, nimenunua. Alikuja kwanza akanunua gari. Huyu Smile Prince akakuja akasema, oh guys, msichochwe na fake life, kijana anaishi maisha fake, hakuna kitu real, hakuna gari kama hiyo yake. Hiyo gari amepewa na nini? Amepewa na watu tu a shoot Nile. Jamaa akakuja na number plate watu waka search, because siku hizi Wakenya si wajinga, hakuna mtu mjinga. Once nimekuja nimeposti na gari na number plate, you can Google, unaweza ingia kwa portal ya nini na utoe jina yangu kama I am the owner of that car. Unaona? So akafanya hivyo, watu wenyewe wakaenda wakasearch, wakaona huyu kijana yenyewe ana own hii gari ni yake. Unaona? So akakosa pale njia ya kumwattack. Kijana akakuja, oh, akanunua nyumba ya 290 million, 5 bedroom maisonette with own compound. Unaona? Yani shamba plus hicho kimansion yote ikatukostia pesa. So hii kitu ikauma bado brother yake vibaya sana. Na unajua siku zote hakuna mtu yote ya familia huwa anafurahia when you move, ukisonga hatua kumshinda haraka haraka, na alikuwa ana expect yeye ndo the bright of the family. Acha kwanza niinue hii mic hivi ndo msikie vizuri. Unaona? Hakuna mtu yote huwa anafurahia kitu kama hiyo. So hiyo ndo kitu ilikuwa inauma nani? Hiyo ndo the kitu yenye iliuma Smile Prince vibaya sana. Unaona? So amekuja Smile Prince akajaribu kufanya nini? Na huyu ukumbuke kwanza huyu Kenya anaitwa nani? Huyu anaitwa Prince Chala. Ameapproach Smile Prince several times hapo nyuma nyuma akiambia hapana, kuja nikuonyeshe nini? Nikuonyeshe venye uta trade, venye utaanza kutrade na wewe upate do, uachane na hizi mambo za kubeg pale online kupata pesa, ku create something alafu unapata pesa, which we don't know kama hata saa hizi amefanya nini? Ame create, ameshikwa, na pengine huyu kijana alishatu mreport venye alimreport police station, jamaa akaamua kuepa, kutoroka ndo asishikwe. Sababu yes, tunaona Prince Chala mwenyewe amekuja pia na yeye akaconfirm, akaonyeshana OB ametoka kureport Prince na Smile Prince, but aje confirm kama ashakamatwa. Unaona? Kwa sababu hata police station yenye nani bibi ya huyu jamaa ameenda kumtafuta ajempata, which means huenda ikawa kuna huyu jamaa amejitorosha mwenyewe ndo asipatikane. Mna get the point guys? So after hapo hao watu sasa wakakuja akamapproach aingie wapi, aingie forex, yeye akakataanga kabisa, hataki hiyo story. So juzi juzi huyu jamaa ameanza kutrade. Nani huyo? Smile Prince ana trade na hii kitu inaitwa sijui binary ama ndo nini. Na hiyo binary mnajua vizuri imekuwa on scam hapo nyuma nyuma, watu wakisema oh, tunaibiwa pesa, pesa zetu zimezama in this binary. Na even our good friend hapa hivi anajitanga Watch na Dog amekujanga akaexpose ya watu wenye wanajiita binary is not real, because this forex, kuna forex real na kuna forex fake. Mna get the point guys? So kuna ile inakuanga mzuri na kuna ile inakuanga mbaya. Kuna wale wana trade na kuna wale ni ma influencer wako pale wanalipwa kuinfluence such trade. Kama kale Kachuka Prince kanakuja kanajiconfuse kwa interview, kanakuja kanatuambia oh, hata mwenyewe hajui kutrade, mara sijui simu yangu iko na nini, ajui zile term and condition of the thing yenye ye mwenyewe anadai ako ndani yake. Let tuache hiyo kwanza kando, tukuje hapa kwa beef ya Kenyan ya Smile Prince na brother yake Prince nani, unaona Chala, kwa sababu this thing isipoingiliwa vizuri inaenda kukua mbaya tena mbaya zaidi. Ikifikia ni mahali ni brother ameamua kuweka brother yake ndani kwa sababu ameendelea kucontinue na hiyo story, na kitu ambaye imeuma Prince Chala zaidi ni kwa sababu jamaa alimuona akamwambia vizuri, stop talking about myself bana, wacha kuongelea vitu zangu, nitunzie siri yangu na mimi nikutunzie siri yako, tuache kuexposeana, unaona. Lakini jamaa akacontinue mpaka akasema, oh, mimi nakujua vizuri, niko na video zako na nitaziachilia hizo video on Telegram, hautaamini. Hiyo ni Smile Prince akiambia Chala, Mpaka akakuja akasema ati kuna times jua hiyo ndio ilibamba. Ati kuna time alilala, walilaliana, tuseme walilaliana, walikulana yani. So wakati walikulana wakapeana mimba. So hii mimba ndo tuelewi ni Smile Prince alipewa mimba ama ni Chala alipewa mimba alafu mimba ikatoka. Acha nicheke tu for that point kwa sababu these guys wana tu oh. Hii beef yao nayo ni kali.
But kuaccuse mtu na kitu kama hiyo is a very serious, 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 serious. Hata tujamaliza kufuatilia vita ya Young Prince, ya Kenyan Prince na Kamotho na wao huko wanakanyagana, na we don't know imefikia wapi. Saa hizi kama kuna kitu umenotice pale hivyo, these guys wa ma forex wameanza wenyewe kukulana wenyewe kwa wenyewe. Yani kila mtu ameanza kukula mwenzake. Huyu mwenye sijui alifundishwa na huyu anakuja anaongelea huyu vibaya, anakuja anafanya huyu vibaya, because everybody anataka kupewa a flower. Kila mtu anataka apewe flower yake. Oh, ni mimi nilikutoa. Ha, ni mimi nilikufanyia hivi. Oh, lazima uambie watu. Oh, wacha kuringa na ni mimi nilifanya ukakuwa pale. Hata wahenga wenyewe waamini. Ati ile story ya tenda wema nenda zako, mtu akutenda wema na yeye hataki kuenda, anakaa pale pale. Anyway guys, my name is Biggie on BIGY TV.